Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
King wa muziki wa Singeli Bongo Tanzania. Si mwingine bali ni Msaga Sumu. Mambo vipi?
Bwana kweje?
Mbona uko fresh?
Shwari kabisa.
Bwana kwa hapa maeneo bila shaka wewe ni shabiki wa kutupa kabisa Yanga.
Ulialia.
Kulialia kabisa. Sio garagaza.
Halo.
Kwanza unazungumzaje Yanga kwa ujumla na mlivyo usajili wake na mechi ya leo ya klabu bingwa?
Najua mimi mwana soka lazima niwe muwazi. Najua washabiki wasiojua mpira kwanza wajue kabisa Yanga amesajili hawa watu sio kwa ajili ya klabu bingwa, tuelewane hivyo. Yanga akasajili watu kwa sababu ya ligi ya ndani. Sema tu imetokea dharura. Na bahati mbaya zaidi Yanga anakuja kupata habari ya kuwa nacheza klabu bingwa tayari shasajili. Kwa hiyo mimi sitegemei matukio kabisa yawe mazuri sana kivile kwenye klabu bingwa, huo nitakuwa najiongopea. Lakini mimi nimekuja kuisupport timu yangu, naamini baadaye kabisa. Mimi unajua napenda ninyoshe vitu viwe muwazi, sio mambo ya kuungaunga. Kiukweli ndio hivyo, lazima tuelewane kumbe Yanga amesajili sio kwa sababu ya klabu bingwa, kasajili Yanga kwa sababu ya ligi ya ndani. Sema imetokea zale kwenda klabu bingwa, haina jinsi na kwa sababu ndo maji ushaogelea, lazima uyavue. Umeelewa? Lakini tusiwekea asilimia kubwa sana kumbe Yanga kwenye klabu bingwa atapata matokeo mazuri. Mimi siamini hilo kiukweli.
Msaga Sumu mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Singeli ambao wameipa mizizi ya nguvu. Yaani niseme kama ni shimo walichimba shimo la kwenda ndani kabisa mizizi itokee juu kwenye muziki wa Singeli ni wewe bro. Hiyo iko wazi, si ndio maana yake? Unazungumzaje muziki wa Singeli kwa sasa hivi? Umekuwa ama umeshuka? Kwa sababu kuna kipindi bro ulikuwa unasikika kinoma noma. Kwa sasa hivi unachukuliaje? Na nyinyi kama waimbaji mnaonaje hii hali ambayo iko sasa hivi?
Mziki, unajua mziki huwezi kushuka siku zote. Binadamu ndo anashukaga. Wanaoshukaga ni wale. Ndio maana mziki hata ukipiga sasa hivi singeli hapa, watu wanashangaa kama machizi hapa jinsi wanavyoruka. Kwa hiyo ile kwenye kushuka naweza kwa binadamu ndo anashuka. Kwa hiyo mziki huwezi kushuka, ila wenyewe wanaopanda ndo wanashuka kwa sababu inakuwa hawana tena kitu kipya cha kuwafanyisha washabiki wazoesha. Lakini mziki ngeli bado uko vizuri. Ninachosema kwamba tu watu wafanye jitihada, ni wazidi kupambana, wajaribu kupata ubunifu, wapate vitu vingine. Lakini mimi naamini kabisa bado mziki haujashuka, ila binadamu wenyewe ndio wameshuka kwa sababu hawaonekani tena. Wamekuja kwenye game, wanaimba vizuri, wanavuma, matokeo yake yanakuwa hawaonekani tena. Wale ndio wameshuka. Lakini mziki ukipiga hata sasa hivi, mimi nipiga sasa na mashine hapo watu wanagaragaza.
Kuna kipindi wewe ulikuwa unaacha back to back ngoma bro. Yaani ngoma zinasambana, ngoma chuma chuma chuma. Lakini sasa hivi kidogo umepoa. Uone kwamba king wewe kupoa kidogo inapelekea watu wengine pia kupoa bro.
Mimi sijapoa, kwa sababu sijapoa bado. Ukiangalia ukacha maua, mimi hapa sasa kuna maua inafanya vizuri na popo inafanya vizuri, bado hiyo mwana mashine yenyewe bado inanguruma, mwacha dange na nguruma na poaje. Mimi sio sema sasa hivi ni nakula vimeo, ndio unaona iko ji. Na unajua ni nyimbo inazalisha nyimbo. Ushanielewa? Hawa watoto walikuja jana wanakuja wanaondoka ndio wakuuliza kwa nini mnapoa. Ila mimi bado sijapoa kwa sababu nakwambia hapa jana nakuja kwenye mpira lakini nimetoka kwenye show. Niko nakuja ni Yanga Afrika kama kawaida. Kwa hiyo bado nanguruma.
Kuna wengine ambao wana doubt kwenye aina ya video ambazo mnazifanya kwenye muziki wenu wa Singeli. Wao wanasema kwamba mnafanya video fulani hivi hazina quality, sio za kwenda international. Nyie mnazungumzaje na mmejiko kivipi kwa ajili ya kufanya hiyo kitu ili muende international zaidi?
Wajua mtu kama mimi nishajiwekea maisha yangu toka naanza Uswahili. Unajua mimi muziki wangu mimi umetoka Uswahilini kwa Waswahili wanauza miguu ya kuku nini. Kwa hiyo mimi sasa nikaja kupiga video, Msaga Sumu katoka Uswahilini nikaja kupiga video niko Ulaya na magari, hiyo tofauti kwa sababu nilikuwa mimi sio ndio maana Bongo Movie, unaona Bongo Movie. Bongo Movie mpaka leo unaona kuna baadhi wamefeli kwa sababu gani? Maisha unayoishi tofauti na maisha ambayo yapo watu wanaoishi, si ndio? Hasa mimi siwezi kuishi Uswahilini na kula miguu ya kuku, niende kwenye video niseme mtu nakula chocolate nini, sio kweli. Hiyo sio quality, wanavyotaka wao ndio hivyo, lakini mimi najua mimi kumbe watu wa Swahili sio kama una quality. Quality ipo, muziki unaonekana mzuri, mtu katoka miguu ya kuku pale unaona Uswahilini vumbi, ndio mazoea yetu. Kwa hiyo kama mimi Msaga Sumu ndio kwenye vumbi kaniambia leo mimi nikapiga Ulaya na koni 70,000 80,000, mimi siwezi mambo hayo. Kwa hiyo mimi napiga vitu asilia, Uswahili wetu jinsi ulivyo wa Kitanzania.
Tuende kwenye mpira kidogo. Simba leo na pamoja na KMC pia nao wanacheza. Labda kama mwana michezo, salamu zao kwao unazungumzaje kuhusu mechi zao ambazo za leo?
Unajua ikiwa bingwa, kila mtu mimi natakia kila la heri. Ndio maana nikakwambia toka mwanzo mimi yetu kama Yanga sababu naijua vizuri. Siwezi kwamba Yanga anaweza kupata matokeo mazuri kwa sababu Yanga tumesajili kwa sababu sio klabu bingwa. Tumesajili ligi ya ndani lakini imetokea zali tumekutana na klabu bingwa. Ila kwa washabiki wa Soloa watakutoka hapa leo wakifungwa watakuja kupigana, watakuja kutukana wachezaji. Hiyo sio suluhisho. Labda tuambie tu kabisa. Yanga amesajili kwa ligi ya ndani. Sema kwa sababu imetokea ndio ina jinsi. Kwa hiyo mimi natakia kila la heri Yanga, timu yangu, na nipo mwenyewe. Na Simba pia natakia kila la heri kwa sababu hii ni kimataifa. Umeona? Hii ni kimataifa.
Unafikiri ubingwa msimu huu ni wa kwenu?
Ligi ya mwaka huu huwezi kuamini, ligi ya mwaka huu ngumu, asikwambie mtu.
Labda nitajie top 4 wako ambao unaona ligi ikimalizika.
Ligi ngumu, lakini naamini kabisa kuna mawili.
Kama sio Yanga Afrika Simba, hamna mwingine kuchukua ligi hii.
Wengine wao wanafuata.
Wanafuata tu, wanafuata tu. Wao wanafuata tu. Hii ligi ya tu hawa. Na utaona kama sio Yanga basi Simba. Mimi naamini katika mwaka huu kama sio Simba Yanga.
Asante sana.
Hapa.
Yes, ikiwa ni hatua ya awali kabisa ya mtoano wa mechi kali kati ya Young African na Township Rollers uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kumbuka tu ni michuano ya klabu bingwa Afrika. Young African wanashika lao kwa mara ya kwanza, ikiwa ni mechi ya kwanza kabisa wakiwakaribisha wenyeji wao ama meni wageni wao Township Rollers, timu kutoka nje ya nchi. Kama unavyokusudia, mashabiki wamejaa wengi kweli kweli uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tupige sana mashabiki wale watatu kufahamu moja kati ya kitu ambacho kimepelekea ama kimefanya wao wawepo hapa, ikiwa ni mechi ya Yanga Young Africa, mechi ya kwanza kabisa ya michuano ya kimataifa, na maanisha CAF, michuano klabu bingwa Afrika CAF. Karibu mzee. Baba, mambo vipi?
Bwana kwaje?
Fresh.
Fresh fresh.
Baba, mnatoka kama ngapi hivi?
Kama kawaida. 3-0.
3-0.
Yeah.
Jamani lala.
Rofa zalala.
Simba kula vipi?
Simba anashinda goli moja.
Zile kwa moja. Kila kitu ndio wangu.
Fresh.
Baba vipi?
Dabi.
Bwana kwa fresh.
Fresh fresh.
Kama changu mwanangu, hakika upo? Hakika upo leo?
Uhakika tunapiga.
Kama ngapi hivi?
Tunapiga 3-0.
Nani yeye atatupia ndani?
Leo bwana mimi naona kuna hat-trick moja itapigwa, Mkongomani atapiga hat-trick leo.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Leo lazima tushinde.
Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga tunayoitaka sisi misimu mitatu. Tumekuwa wanyonge. Leo mtu anakufa goli tatu leo.
Tatu.
Tatu.
3-0 ama?
Tatu. 3-0.
Kilichojiri ni Dar es Salaam Young Africans leo wako dimbani yani. Tuna uhakika kwamba kikosi chetu lazima kifanye mauaji.
Kama ngapi hivi mtapiga leo?
Mimi naona 2-0 tutapiga leo.
Asante sana.
Asante sana.
Pia fans wao hawaja support Yanga. Mnazungumzaje kama mashabiki wa Yanga?
Hayo jambo zuri kwa sababu sio mbaya, ingawa kinafiki lakini jambo hilo ni zuri.
Kinafiki.
Kinafiki yani. Unajua kuangalia kinafiki kwamba tutatoa support, lakini support yetu unajua ya kinafiki tunaogopana ogopana hivi. Wanajua kwamba watakija na wao mwisho wa siku watakuja hapa vile vile nao utakutana kuzomewa. Lakini jambo zuri. Kama tunafanya na hivyo kwa jambo zuri.
Hebu tuma salamu kwanza kwa Msumbiji kule kwa Simba Sports Club.
Tunaombea tu heri kwa sababu wanavyosonga na sisi ndio vile vile. Ushindani upinzani ubaki hapa hapa, sio kila sehemu.
Hapa hapa wa Simba na Yanga. Lakini kwa sababu tunacheza kimataifa, sisi wenyewe wana Yanga tunaombea Simba washinde na sisi tushinde, tuzidi kusonga mbele, nchi yetu ijulikane kimataifa.
Sisi wenyewe wana Yanga tunaombea Simba ishinde na kupata baba mama vipi kabisa kidogo mzee.
Shwari na kwaje?
Bwana mambo yanaenda?
Kama kawa.
Bwana Yanga mnacheza kwa mechi ya kwanza kabisa leo kwenye klabu bingwa Afrika. Mnajionaje timu yenu, mnaionaje kwa ujumla, mtatoka kwanza?
Tatoka.
Kwa ngapi hivi?
Hata 2 3 zinatosha.
Mnaona mtajiona wapi kwenye klabu hii bingwa Afrika kwa mwaka huu?
Asema?
Mnajiona wapi? Mtafikia stage gani?
Hata kama tukifika robo finali, nusu finali sio mbaya kwa sababu timu yetu sisi bado haijawa na nani na muunganiko mzuri sana kwa sababu ndio imeanza juzi mazoezi. Kwa hiyo haina muda mrefu sana kwa mazoezi.
Nusu finali mna uhakika?
Na uhakika tutafika. Mwenyezi Mungu.
Fika. Basi sio kasi, shabiki wa Young Africa akisema nusu finali uhakika kufika. Wapo wengi jamaa ameshana hiyo, umetupia uzi fulani hivi wa njano na kijani pale kati. Nimekutana na bro, mambo vipi bro?
Fresh, fresh, fresh.
Mambo yanaenda? Bila shaka ni shabiki kabisa wa Young African.
Kidogo.
Mtatoka leo?
Yes, tutatoka.
Kama ngapi hivi?
2.
Hebu na mtuma salamu kwanza kwa Msumbiji kwa Simba Sports Club.
Simba fanyeni fresh kama ambavyo utafanya Yanga.
Imadi tu washinde.
Imadi washinde tu.
Kila kitu dua.
Kama Yanga ya, kila kitu tu ya.
Kama Yanga. Mnafika hapo mnavyojiona kwenye klabu bingwa mwaka huu? Stage gani mnafikia huko?
Majaliwa tu Mwenyezi Mungu, tafanya tu fresh, mambo ya kujipanga tu.
Mnajiona finali?
Finali inawezekana, kwani isiwezekana? Inawezekana, mambo ya kujipanga tu.
Asante sana bro.
Fresh.
Finali wanajiona finali na finali inawezekana. Ni mashabiki wa Young Africa wanapiga stone Longa TV. Mr. Trist Trust nyuma kama kwa director wangu nguvu kabisa Mr. Chacha Lito. Tufanye sasa tunaingia ndani, au sio?
Nakocha na Yanga Yanga. Ninaipenda Yanga. Yanga inanikoshaga kiwaga uwanjani. Aji bwana nikoshaga kiwaga dimbani. Macho yanawatoka wale wapinzani. Kama kweli Yanga damu uonyeshe kijani. Kama kweli Yanga damu uonyeshe manjano. Kwanza madamu kijani, Yanga la kijani, na boxi kijani. Jamani kijani kwanza wanangu kijani. We Yanga kijani, wauni kijani. Alo. We Makambo, we Makambo, we Makambo, we Makambo, we Makambo, We makamo basi twende mpira pasi, we ajibu mpira pasi, sasa baba mpira pasi, we boban mpira pasi, we jamani mpira pasi, Danieli mpira pasi, Dante mpira pasi, Juma Abduli mpira pasi, weka seka kama ajibu, kama ajibu, tiki taka kama ajibu, kama ajibu, we jamani kama ajibu, kama ajibu, kama ajibu, kama ajibu. Amini kwamba mzee wa Bwati hapa mtoto wa nje ya ndoa. Weka na.